Hii ni kanuni ya pili itakayokusaidia kuongeza nguvu ya maombi yako. Omba kwa kufunga. Kufunga ni kitu cha kawaida sana, ila wana wa Israeli walitumia kufunga katika mambo mazito ambao walihitaji sana msaada wa Mungu. Kama kuna jambo ambalo unahitaji sana sana ndani ya moyo wako Mungu aingilie kati, basi kufunga itaongeza nguvu ya kupokea. Moja, inaongeza usiriazi wako katika kuomba. Mbili, inakuongezea ujasiri ndani mwako wa kupokea. Lakini pia mwisho kabisa, Mungu anaona namna ambavyo umemimina moyo wako mpaka ukafunga. Hivyo unapofunga majibu ni uhakika. Usije ukasahau, unapofunga roho yako inakuwa wazi. Hivyo si tu Mungu atakupa majibu, lakini Mungu anapata nafasi ya kusema na wewe. Ninakusihi safari hii unapoenda kuomba ukafunge na majibu yakaonekana. Karibu inbox kama unahitaji maombi au ushauri kwa habari ya maombi. Mungu akubariki sana.